Kwa kitengo cha mikopo na biashara kutoka Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Benki ya Ushirika Kilimanjaro ni benki pekee ya ushirika iliyosalia hapa nchini. Benki hii iliasisiwa na wakulima wa zao la kahawa wa mkoa wa Kilimanjaro. Wazo la kuanzisha hii benki lilianza mwaka 1994. Ndipo walipoanza kukusanya mitaji na kufikia mwaka 1996 waliweza kupata leseni ya kuanzisha hii benki. Benki hii imekuwa ikisapoti wakulima wa zao la kahawa pale mkoani Kilimanjaro, na leseni yake inaruhusu hii benki kufanya shughuli zake mkoani Kilimanjaro. Tumekuwa tukiendelea kuwasapoti wakulima lakini pia na wafanyabiashara katika kada mbalimbali ikiwemo wale wanaojihusisha na mnyororo wa thamani wa kilimo. Benki hii imeendelea kuwasapoti wakulima, ndio maana tupo hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane, kwa sababu Benki ya Ushirika Kilimanjaro ni mdau muhimu katika sekta ya kilimo. Kwa msimu wa mwaka 2022/23 benki iliweza kutoa jumla ya shilingi bilioni 3 kusapoti kilimo pale mkoani Kilimanjaro, na kati ya hizo bilioni 3, bilioni 1 ilienda kwa vijana pamoja na wanawake. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Benki ya Ushirika Kilimanjaro inaunga mkono juhudi za serikali, hasa ukizingatia kauli mbiu yetu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kuwaelezea Watanzania jinsi gani Benki ya Ushirika Kilimanjaro imekuwa ikisapoti kilimo hususan vijana na wanawake, na kutoa wito waikimbilie hii benki ili waweze kupata msaada wa kifedha katika kuendeleza biashara zao, katika kuendeleza shughuli zao za kilimo, kwa maana ya kupata pembejeo za kilimo, lakini pia kupata mtaji wa kutafuta masoko na kuweza kuuza mazao yao. Kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuifanya kuwa benki ya taifa ya ushirika, kwa maana sasa ya kutanua wigo wa kwenda kuwahudumia Watanzania katika mikoa mbalimbali. Tunatakiwa kuwa na mtaji wa shilingi bilioni 15. Tumeendelea na mchakato wa kuhamasisha vyama vya ushirika lakini pia na watu binafsi, makampuni kuja kuwekeza katika Benki ya Ushirika Kilimanjaro ili kuweza kupata mtaji hitajika ambao utatusaidia sasa kupata leseni na kwenda kufanya shughuli zetu mikoa mingine. Nitoe rai, nitoe wito kwa vyama vya ushirika vilivyoko nyanda za juu kusini pamoja na mikoa mingine yote kuweza kuharakisha uwekezaji katika Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Lakini pia nitoe wito kwa watu binafsi, nitoe wito kwa makampuni na taasisi mbalimbali zifike ziweze kununua hisa katika Benki ya Ushirika Kilimanjaro ili tuweze kupata mtaji hitajika na kutanua wigo wa huduma zetu kwa wananchi. Nashukuru sana, naomba tuendelee kushirikiana na benki yetu, benki pendwa, benki iliyoasisiwa na wazee wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wazo la kuanzisha benki hii lilitokana na masharti magumu ambayo wakulima wa zao la kahawa walikuwa wanapata pale mkoani Kilimanjaro. Walikuwa wakienda kwenye benki za kibiashara wanapata masharti magumu, ndipo sasa likaja wazo la wao kukaa chini na kuanzisha benki yao ambayo watapata huduma za kifedha kwa gharama nafuu. Itikadi hii haijaisha bado, tunaendelea nayo mpaka leo kuendelea kuasisi wazo la uanzishwaji wa benki hii kwa maana ya utoaji huduma nafuu na rafiki za kifedha. Kwa mfano, kwa msimu wa mwaka 2022/23 tumeweza kutoa mikopo ya kilimo kwa riba nafuu ya 9%. Mnaweza mkaona ni jinsi gani benki ilivyo, ni benki rafiki kwa makundi yote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.